Everyone. I'm Godfrey Philemon from People's Health Movement Tanzania. People's Health Movement exists in more than 70 countries in the world, but initially PHM Tanzania was established shortly after the third People's Health Assembly, which was held in Cape Town, South Africa. PHM Tanzania vision is to make the right to health real for all Tanzanians, and by using a human rights-based approach, our mission is to bring all health and human rights activists from Tanzania to support and promote the right to health, food, nutrition as a basic human right. Our activities range from advocacy to policy dialogue with the common goal of transforming the Tanzania's health system and challenge the all outdated Tanzania health-related policies, while also supporting international efforts in achieving the Health for All vision, by now known as Universal Health Coverage. As you all know, Tanzania faces a lot of healthcare crisis. To mention the few, that we do not have enough health workers, but also we have a chronic stockout of essential medicine. Mere we have 5.2 clinical health workers per 10,000 peoples. But the primary cause of this is the public health, is the low public health financing. So PHM Tanzania exists to mobilize the public to join the health insurance, but also to advocate the government to increase the budget. So may I take this opportunity to thank the elders for recognizing us as one of the sparks of hope, because
Chapuo.
Kwenye bima tupo, lakini hata ukienda na ile bima unaambiwa hamna dawa, inabidi ukanunue.
Gharama za matibabu ziko juu nchini Tanzania, wananchi wengi wamekuwa wakilalamika. Serikali na wadau wengine wanawahamasisha wananchi kujiunga katika mifumo ya bima ya afya. Lakini je, hili ndo suluhisho haswa la gharama kubwa katika mahospitali?
Afya kuwezesha upatikanaji wa huduma bora nchini. Jiunge mama ye, bima ya afya kuwezesha upatikanaji wa huduma bora nchini.
Watu wafanyeje sasa ili kukabiliana na gharama kubwa za matibabu? Mwakilishi wa shirika la bima la afya ya taifa NHIF anasema.
Kwa ujumla tumepata sana au tungependa kuwasihi Watanzania waweze kujiunga na huu mpango, kwa sababu ukichukulia gharama za bima afya ya mtoto ni 76 ni 50,400, lakini ukichukua uchangiaji ule wa vikundi ni 76,800 kwa mwanakikundi. Sasa unaweza ukaangalia kwa namna gani Watanzania wanavyotumia gharama kubwa pale ambapo wanaamua kutoa hela zao mkononi pale wanapoenda hospitalini. Kwa mfano, unapotaka kwenda kumuona super specialist katika hospitali za rufaa unatumia kati ya kuanzia 35,000 mpaka 65. Hiyo ni gharama tu ya kumuona daktari. Lakini pia kuna gharama zingine za dawa ambapo pia pengine inategemea na maradhi yanayokusumbua, utawajibika tena kutoa gharama za.
12 dunia inaadhimisha siku hii ya kuhamasisha wadau na jamii kwa ujumla kushiriki katika kuhimiza usawa kwenye huduma za afya. Maandamano sasa yamefika uwanja wa Biafra wilayani Kinondoni. Na hapa mwakilishi wa mkuu wa wilaya katika hafla hii anawakumbusha wananchi.
Wakati ukiwa na matatizo ya kuumwa, ukiwa inawezekana huna pesa, ukiwa inawezekana akiba yako ulishaitumia imeisha, lakini maradhi hayana kupiga hodi, maradhi hayana taarifa. Kwa hiyo unapojiunga katika hii mifuko ya bima ya afya, Inasaidia pale ambapo ulikuwa akiba yako ile ambayo ulishahifadhi haipo. Inawezekana kwa namna moja au nyingine, inawezekana watoto uliwapeleka shule, inawezekana ulipata na matatizo yoyote. Sasa kwa vile ulishajiunga katika mfuko hii, mifuko ya bima ya afya, wakati ule wa shida, kama ambayo nimetangulia kusema kwamba maradhi yanapoingia hayana kupiga hodi.
Babu huyu mkazi wa wilaya ya Kinondoni amekuja kwenye banda la bima ya afya katika uwanja huu akitaka kujua kulikoni,
Je, vipi
Bima ya afya inapatikana.
sasa, kinamna gani wanakuja kupima watu wanalipia ama hawalipia ama vipi?
Sawa, sasa tuna.
Bima ya afya vipi?
Yaani sisi kama mfuko wa taifa wa bima ya afya hii unalipia kabla ya kuugua, unachangia, inategemea na mlengo.
Eh, aha, shilingi ngapi?
Kuna wafanyakazi, kuna wanachama binafsi gharama 1,500,200, kuna watoto walio chini ya miaka 18 50,400, lakini pia tunayo ya vikundi vya kijasiriamali, labda wale mafundi gereji, mama ntilie, madereva bodaboda.
Eh, ndio,
Kikundi kiwe kimesajiliwa kwenye mamlaka za usajili, unachukua kuanzia wanachama 10 na kuendelea, unalipa 76,800.
ndio, ndio,
Ukitaka kumweka mwenza wako 76,800, ukitaka kumweka mzazi wako 76,800, mtoto wako 76,800.
ndio, ndio.
Kwa hiyo ndio namna ambavyo inapatikana.
Sasa ndio nilikuwa
na ninamuuliza hapa.
sema hii bima ya namna gani, ndio nimeisikia sasa hivi na ndio nimeelewa. Sasa tutakwenda kujitayarisha.
Aha, kwa hiyo umeelewaje sasa?
Nimeelewa.
Serikali ina mpango wa kuhakikisha kwamba wanafikia, ingawa inasemekana kwamba lazima ikifikapo mwaka 2030 ndio serikali iwe imetimiza hilo lengo, na imekuwa ikiweka mipango mbalimbali ya kuanzisha bima za afya. Kuna tiba kwa kadi, kuna NHIF, lakini mpaka sasa hivi kwa wananchi walioweza kufikiwa ni 17%. Kwa hiyo bado tunahitaji sana kumobilize. Kwa mfano CHF hakuna hata nadhani ambao kulikuwa na vuguvugu la kuhamasisha wananchi kujiunga na CHF, lakini naona kwa sasa hivi aliendi kama inavyotakiwa, limeshuka. Kwa hiyo inabidi vyombo vya habari pia mtusaidie kuhamasisha sana, serikali tusaidie, wadau wote wa afya tusaidie ili kuhamasisha kwamba wananchi wengi wanajiunga na bima za afya, kwa sababu hatuwezi kufikia hayo malengo kama hatutaweza serikali haitopata pato hilo. Lakini pia serikali pia ina mpango wa kuanzisha mswada. Kuna mswada nadhani Mheshimiwa Waziri alishasema kwamba utaanza kutekelezwa mwaka 2020. Kwa hiyo tunataka kujua pia hiyo mipango imefikia wapi. Lakini ule mswada ni utahakikisha kwamba kila mwananchi anapata kupata afya ni kisheria. Lakini pia serikali ina mpango wa kuanzisha bima ya afya ambayo itakuwa kwamba sawa, zile huduma zinazopatikana, ile package ambayo inapatikana kwenye huduma za afya ni sawa.
Kwa mfano kama sasa hivi ukienda vijijini, CHF hawezi kuja kutibiwa na hawezi kuwa na huduma za afya sawa na NHIF, ni tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba hapa sasa ni huduma kwa afya kwa usawa, lakini serikali ina malengo hayo ya kuweka kwamba bima ya afya kwa wote, zile huduma zote ambazo tunazipata za afya ziwe sawa. Pia nadhani vyombo vya
Unangoja nini? Fursa kujipatia Watanzania. Na jambo tunaloliomba wananchi Tanzania, wa bara na visiwani, wakulima na wafanyakazi,